Ya studio hii leo, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shahidi kesi ya Mbowe afunguka ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini ipo rushwa upandishaji madaraja kwa walimu. Polisi aliyemua Hamza apewa tuzo ni habari katika ukurasa wa pili. Taarifa hiyo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Jamhuri lenyewe linaandika mafisadi wajipanga, ni vigogo wazito serikalini, waanza figisu ujenzi wa reli ya SGR, washirikiana na wazabuni wa nje kuhujumu loti ya 3 na loti 4, waanzisha kundi kwa wakijiita wazalendo, la tajwa ni fedha mbele mbele. Haya, taarifa hiyo kwa undani basi ni katika gazeti hili la Jamhuri. Rais Mwinyi asema tunadhibiti wizi wa fedha za umma ni katika ukurasa wa 21. Lakini wananchi madaktari Mtwara wafurahia huduma za madaktari bingwa wa Moi. Pata gazeti lako utafahamu kwa undani taarifa hizo. Gazeti la Uhuru, Majaliwa anusa upigaji mamilioni ni katika ujenzi wa ofisi ya TANESCO ya wilaya, akataa kuifungua, ahoji mamilioni kutumika kujenga kibanda cha mlinzi ofisini hapo, asema serikali ipo makini kusimamia miradi yote ya maendeleo. CCM yatoa saa 24 ununuzi wa mahindi ya wakulima, yaitaka NFRA kuweka utaratibu kumaliza sintofahamu kuhusu ununuzi wa mahindi. Rais Dr. Mwinyi awapa maagizo mabalozi wapya, na washtakiwa kesi ya Mbowe walikuwa na afya njema, ni maneno yake shahidi. Gazeti la Uhuru linavyoonekana hii leo. Upande wa Habari Leo linaandika Tanzania kutangaza fursa Marekani, ni habari katika ukurasa wa pili. Askari polisi waliomdhibiti Hamza watunzwa. Watanzania 30 kufanyiwa utafiti VVU ni ukurasa wa tatu taarifa hiyo. Lakini Majaliwa ashtukia ufisadi ofisi ya TANESCO ni katika ukurasa wa pili. CCM yakemea urasimu bilioni 50 za mahindi. Lakini vilevile msajili polisi kukutana kesho kutwa. Ni habari gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, aliyepigwa risasi 5 na Hamza afunguka. Na iko picha inamuonyesha kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akikabidhi zawadi kwa Mashaka Magaji, mmoja wa askari aliyepambana katika tukio linalotajwa ni la kigaidi, ambapo Hamza Mohamed alishambulia askari na kuwaua watatu na mmoja mfanyakazi wa kampuni ya ulinzi. Picha iko hapa ikimuonyesha kamanda Muliro akiwa anampa zawadi askari huyo. Tofauti na taarifa hiyo, unga kuiongezea nchi nguvu kulinda mazingira. Shahidi asema nilishtuka kusikia kina Mbowe wanatuhumiwa ugaidi. Habari zote basi ukipata gazeti la Mwananchi utafahamu kwa undani zaidi. Katika gazeti la Daily News na lenyewe limeandika kwa nini ni muhimu Rais Samia kuhudhuria mkutano huo wa Umoja wa Mataifa, imeandikwa hapa taarifa. Lakini vile vile Mwinyi ataka mabalozi kutangaza diplomasia ya uchumi, kujikita katika diplomasia ya kiuchumi. Ni taarifa pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Daily News. Gazeti la The Guardian lenyewe linaandika polisi waapa kumaliza uhalifu katika ziwa Victoria. Ni taarifa kubwa hapa katika gazeti hili la The Guardian. Lakini vile vile serikali ya baini uwepo wa rushwa katika kupandishaji wa madaraja kwa walimu. Ipo pia taarifa hiyo hapa. Lakini kuna taarifa kuhusiana na waziri mkuu kubaini ubadhirifu katika ujenzi wa ofisi TANESCO ambayo alikataa kuifungua hapo jana. Ni habari hizo zinazopatikana katika gazeti la The Guardian. Wakati katika gazeti la The Citizen lenyewe limeandika kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi bado ni janga. Ni kurasa huu wa mbele umejaa taarifa hiyo. Lakini vile vile vyama vya siasa, mkutano wa vyama vya siasa ama kikao cha vyama vya siasa kufanyika Oktoba 21. Ni gazeti la The Citizen. Tuangalie sasa kwenye upande wa michezo kimeandikwa nini hii leo. Gomez asema Simba bora inakuja, beba fundi mwingine Sauz. Ni kaze Zahira naye ndani kuiwahi Simba Jumamosi, mziki wote sasa ruksa. Yanga yasema dabi hii tutawaonyesha. Kibu Dennis yatamba Simba ni rekodi tu. Hiki ndicho kilichoiua Yanga. Kuna mambo mazito yalitokea ndani na nje ya uwanja. Taarifa kamili soma katika ukurasa wa 13. Ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma michezo kimataifa. Kisha nuka Messi agoma kumpa mkono Pochettino. Haya, Na mwonekano wa kurasa wa nyuma ni huu. Katika gazeti lingine hapa nilionalo kuangalia upande wa michezo, gazeti la Mwananchi linaandika Nabi asema mechi ya Dar ilitumaliza, lakini vile vile tofauti na taarifa hiyo, TP Mazembe kipimo sahihi. Gazeti Mwananchi. Habari Leo lenyewe linaandika takwimu za ibeba Simba, Yanga akili yote ngao ya jamii. Lwandamina tamba kuiondoa Pyramids ni ukurasa wa 22. Gomez alia na kichapo Simba. Habari Leo. Uhuru lenye linaandika ishu ya kazi Yanga iko hivi. Tofauti na taarifa hiyo, matokeo iliyopata Rivers United katika mechi mbili dhidi ya Yanga ni katika ukurasa huu wa mwisho utapata basi taarifa hiyo. Lakini Kanute waibua mayai na za moyoni, Pogba kupewa ofa. Ni gazeti la Uhuru, mwonekano wake ukurasa wake wa michezo. Jamhuri, afya ya Pele yatetereka. Wanasoka wa kike Afghanistan watoroka, ni taarifa pia hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamhuri. Nikimalizia na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo, Nabi amtaja Mayele, Duma Simba Yanga asema maingizo mapya muhimu Jumamosi, atoa pia sababu tatu kipigo cha Nigeria. Gomez asema sikutaka matokeo kwa TP Mazembe, wakati Sosha akunwa ubora wa De Gea. Ni ukurasa wa 22 taarifa hiyo. Habari kimataifa, michezo, gazeti la Nipashe. Mpaka hapo basi, mtazamaji, tumekamilisha udondozi wa magazeti na tunapata mapumziko mafupi, kisha tutarejea kwa